Sports, mimi ni VOAs, niite Voice of Siraji, na hapa nina updates za kimichezo kuhusiana na mchezaji mpya wa klabu ya Yanga Augustine Okrah ambaye majuzi ameweza kutambulishwa katika uwanja wa New Complex Amani huko Zanzibari katika gemu ambayo Yanga ilishinda kwa ushindi wa goli 5-0 dhidi ya Jamhuri. Hafu ya kwanza tu magoli 5 ambayo klabu ya Yanga iliyapata na ikaipa nafasi klabu ya Yanga na uongozi wake kuweza kumtambulisha Augustine Okrah kama mchezaji mpya wa kimataifa. Okrah ameshawahi kuhudumu katika klabu ya Simba, lakini pia akatolewa kwa mkopo katika klabu ya Ihefu utakumbuka, na baadaye akawa mchezaji huru kabla hajajiunga na timu kutoka nchini Ghana inaitwa Bonchem United. So Okrah amesajiliwa kutoka Bonchem United kwa dola za Kimarekani kama 100,000 hivi, sawa na fedha za Kitanzania kama milioni 251 hivi na something. Lakini pia katika mkataba wake mshahara wake kwa mwezi ni hauzidi dola 5,400 nafikiri. Kwa hiyo 5,400 ukicalculate nafikiri unaweza kupata kama milioni 13 hivi per month. So unaweza kuona kiasi gani cha fedha ambacho Augustine Okrah sasa hivi anakwenda kukipata kupitia mshahara wake. Na klabu ya Yanga unaelewa ni klabu ambayo bahati nzuri inasifika sana katika kutoa bonus. Unakumbuka wakati Yanga inashiriki katika michuano ya kimataifa shirikisho, wachezaji wao walikuwa wanapewa bonus sana. That's why ulikuwa unaona moyo ambao ulikuwepo ama spirit ambayo walikuwa wakiionyesha katika game tofauti tofauti za kimataifa. Kwa hiyo Augustine Okrah anakwenda kunufaika, lakini pia Augustine Okrah kwa Tanzania sio mara yake ya kwanza. Maana yake ni kwamba anaijua football ya Bongo, lakini pia anajua nini ambacho anakihitaji kukifanya kwa mashabiki wake. Inawezekana kuna nafasi nzuri zaidi kabisa ya Jesus Moloko kumpisha katika eneo la wing, kwa maana ya kuwa released kwenye kikosi cha klabu ya Yanga kupisha usajili huu wa Augustine Okrah ambaye inasemekana atakwenda kucheza katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. So nimesema nikupitishe katika namna ambavyo Augustine Okrah ametoka Bonchem United kwa dola za Kimarekani 100,000 hivi. Hizi ni taarifa za ndani kidogo ambazo tumeweza kuzipata hapa, sawa na fedha za Kitanzania milioni 251, lakini pia unazungumza mshahara wa dola kama 5,400 kama almost kama milioni 13 hivi. So kama tutaendelea kupata taarifa zaidi kuhusiana na mshahara wake ama undani kuhusiana na transfer fee ambayo imetolewa kwa ajili yake, nitakudondoshea hapa. Fanya kama una subscribe, lakini pia kuendelea kuwepo hapa kwa taarifa zaidi. I'm out. Enjoy.